Viongozi wa muungano wa wawakilishi wadi nchini wameshtumu vikali mauaji ya mmoja wao Stephen Maloba yaliyotokea hapo jana. Wakiongozwa na mwenyekiti Philemon Sabulei, viongozi hao wanasema ipo haja ya kuimarisha usalama wa wawakilishi wadi, huku wakisema wataandaa mkutano wa muungano huo mjini Kakamega siku ya Jumatatu. Spika wa bunge la kaunti ya Kakamega James Namatsi aidha amesema wataandaa maandamano kulalamikia kisa hicho siku ya Jumanne. Maloba aliyeuawa siku ya Jumamosi kwa kudungwa kisu alikuwa mwakilishi wadi wa Kisa Mashariki katika kaunti ya Kakamega.
Mauaji ya mwakilishi wadi wa Kisa Mashariki Stephen Maloba bado yanawashangaza na kuwahuzunisha wengi kutokana na jinsi yalivyotokea mchana wa jua. Muungano wa wawakilishi wadi CAF chini ya Philemon Sabulei sasa unataka uchunguzi zaidi kufanywa ili kuwawajibisha washukiwa wakuu. CAF wakirejelea usalama wa wawakilishi wadi wanasema ni sharti utiliwe maanani kama wa viongozi wengine wa kitaifa, na sasa wataandaa mkutano katika kaunti ya Kakamega kuhusu kisa hicho.
We hope as County Assemblies Forum that the justice is going to be done. And we have organized a meeting of all the leaders of County Assembly Forum to be in Kakamega tomorrow at the DCI office to demand for facts, truth, accountability, and decisiveness in matters investigation on this issue.
Maloba alikumbana na mauti wakati akihudhuria mkutano wa umma eneo la Khwisero, ila wakati mbunge wa eneo hilo Christopher Aseka alipowasili na wafuasi wake, mmoja wao akamdunga kwa kisu baada ya purukushani kutokea. Licha ya kukimbizwa hospitalini, Maloba alikata roho huku maswali yakiibuka kuhusu usalama wa wawakilishi wadi na uhusiano wa viongozi katika ngazi tofauti.
I think this is an opportune time to ask the government, National Police Service, to start giving members of county assembly personal bodyguards. Because if the member of parliament had a personal bodyguards like member of county assembly had personal bodyguards like members of parliament and the Senate and other senior government officials, we would have averted the death of Mheshimiwa.
Mimi na gavana Mheshimiwa Barasa tutachukua hatua, tuongee na wajumbe MPs, members of parliament, na tuongee na MCA, tuwaweke pamoja, tufanye kazi pamoja. Hatutaki supporter ya MCA anapigana na supporter ya mjumbe, hapana.
Spika wa bunge la kaunti ya Kakamega James Namatsi na wawakilishi wadi wengine wakiapa kuandaa maandamano siku ya Jumanne kushinikiza kutafutwa kwa haki.
Na tutaandamana hadi kwa ofisi ya polisi, mkuu wa polisi hapo Kakamega. Tukitoka hapo tutaandamana hadi kwa DPP, yule ambaye anashikilia mashtaka, ili tuweze kusend message moja kwamba one, security yetu ya Kakamega wote iko mbaya.
Maloba alichaguliwa kama mwaniaji huru na majuzi alishinda kesi iliyokuwa ikipinga kuchaguliwa kwake. Mwili wake upo katika makafani ya Kakamega. Alan Ochanda, KTN News.
Kwingineko, mwanafunzi wa taasisi ya kiufundi ya Turkana.